Habakuki sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 3, Biblia inasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akajibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuifikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Amen. Nataka turudie mstari wa pili. Ninaposoma naona usoma. Bwana akajibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii, sema njozi hii, njozi hii. Inaendeleaje pale? Bado ni kwa wakati ulioamriwa. Inafanya haraka, sema inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo, ijapokawia ingojee. Haleluya. Ujumbe wangu mchana wa leo unasema ishi, sema ishi, ishi katika ndoto yako. Mungu anazo njia nyingi za kusema na watu. Haleluya. Mungu ana njia nyingi. Zifuatazo ni njia ambazo Mungu anaweza akasema na watu. Jambo la kwanza, anaweza akasema na wewe kupitia maono ya waziwazi. Haleluya. Sema maono. Maono ya wazi anaweza akasema na wewe. Petro, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 3 na wa 9. Mungu alisema na Kornelio kupitia maono. Jamani, haleluya. Hayo hakuwa amelala na wala hakuwa anaota. Alikuwa wazi wazi mchana, akaona maono. Malaika akamwambia, akamtokea, akamwambia, tuma watu uende mpaka Yafa ukamwite Petro. Haleluya. Hiyo anaweza akasema na mtu kupitia maono, akatokea hivi hivi. Hata Paulo wakati anakwenda Dameski, Mungu alisema naye kupitia maono. Yesu akajifunua kwake. Wengine hawakumuona, lakini Paulo tu ndiye aliyemuona Yesu. Maana yake yalikuwa ni maono. Haleluya. Hiyo ni njia mojawapo ambayo Mungu anaweza akasema na watu. Jambo la pili, Mungu anaweza kusema kupitia ufunuo. Sema ufunuo. Ufunuo. Anaweza kusema na wewe kupitia ufunuo. Ufunuo unaweza akajifunua moja kwa moja kwako, ama akajifunua kupitia maandiko. Sema maandiko. Unaposoma andiko, maandiko haya haya, ndio maana tunahitaji sana. Unaposoma Biblia uwe makini, utulie fahamu, uelewe kwamba Mungu atasema andiko hilo hilo unalolisoma kila siku. Utakapolisoma wakati mwingine Mungu atajifunua kwa tofauti, atasema nawe kwa njia tofauti. Semeni amena. Jamani, amena. Unaweza kusema Yohana 3:16 unapoizoea ukasema si andiko tu nilizoea, lakini siku hiyo akajifunua Mungu kwa tofauti. Pe Yesu makofi. Halafu utakapolisoma Mungu akajifunua katika ufunuo mwingine, nakwambia unaweza ukashindwa hata kuendelea, ukaingia kwenye maombi pale pale kwa mstari mmoja tu, jinsi ambavyo Mungu amejifunua, amesema na wewe kupitia ufunuo katika lile andiko. Sema amen.
Ndio maana hutaki kusoma Biblia kama maji, kama magazeti, wala kama vitabu vingine. Unahitaji kusoma kila siku neno ni jipya. Unaposoma tulia, kwa sababu unataka Mungu akufunulie kitu katika wakati huo. Haleluya. Wangapi mnielewa? Kwa hiyo Mungu anaweza kusema na mtu kupitia ufunuo. Ufunuo wa maandiko ama ufunuo wa waziwazi. Ufunuo wa waziwazi kwa mfano wake, Yohana alikuwa katika kisiwa cha Patmo, alianza kufunuliwa mambo ambayo yatatokea baadaye yatakayopata ulimwengu. Ndio maana imeandikwa ufunuo wa Yohana aliyoonyeshwa na Bwana Yesu. Haleluya. Jamani, haleluya. Ni wakati mwingine lazima tuketi katika hali ya uungu, katika hali ya uwepo wa Bwana, ili Mungu atufunulie mambo ya kufanya ya kimaisha yako binafsi, ya kifamilia na ya kihuduma. Na haya mafunuo ya Mungu tunahitaji kila siku katika maisha yetu. Sema mafunuo. Sema mafunuo. Lazima ufunuliwe. Kuna njia ya kusoma maandiko, unafunuliwa kitu, unasema kama Mungu kumbe anataka hivi. Ni maombi yangu unaposoma andiko lolote, Mungu ajifunue ndani yako kwa upya, aseme na maisha yako, aseme na roho yako, aseme na nyumba yako, aseme ndani ya moyo wako. Haleluya. Pe Yesu makofi na shangwe. Jambo lingine Mungu anaweza kusema kupitia neno, nimesema kupitia ufunuo pia. Kupitia neno pale Daniel 9 mstari wa 2. Mungu anaweza kusema kupitia neno. Neno la Mungu kama tunavyohubiri, lakini pia tunaposoma kupitia neno. Mungu anasema kwa kuvisoma vitabu nalifahamu. Daniel sema kwa kuvisoma vitabu nalifanya nini? Unaposoma Biblia kwa kutumia kusoma vitabu, kusoma maandiko ya Biblia, maandiko ya Mungu, Mungu huwa anajifunua, anasema na watu. Haleluya. Jamani, haleluya. Jambo lingine sasa ambalo tunaliangalia leo, Mungu anaweza kusema na watu kupitia ndoto. Sema ndoto. Ndoto, sema ndoto. Hii ndoto sio tu ndoto ya kawaida ya kibinadamu. Ziko ndoto za kibinadamu. Ziko ndoto zinazotokana na shughuli nyingi za maisha haya. Ziko ndoto mtu analala, unajua kuona mtoto anacheza anacheza anacheza, mwishoni analala usiku anaota, anasema mpira wangu, mpira wangu, mpira wangu. Kweli sio kweli? Kuna ndoto zinatoka kwa mawazo yako, na kuna ndoto zinatoka kwa shetani, na kuna ndoto zinatokana na Mungu mwenyewe. Sema amena. Jamani amena. Jamani amena. Sasa tunaiangalia ndoto ya kimungu. Haleluya. Ndoto ya nini? Ya kimungu ambayo Mungu anayemletea mtu, na Mungu anakuja kwa makusudi, kwa makusudi kupitia hiyo ndoto. Na hiyo ndoto sio lazima iwe ndoto kaota ukalala tu, lakini unapozungumza habari ya ndoto, vision ni ile hali yako ya baadaye. Jamani amena. Ni ile future yako ya baadaye. Na kwa lugha nyingine tunaita maono. Nasema kwa jina la Bwana majeshi aliye hai, wewe unayo ndoto, wewe unayo ndoto, wewe unayo ndoto, wewe unayo ndoto. Bwana amekupa ndoto, Bwana amekupa ndoto, Bwana amekupa ndoto kwenye maisha yako. Hata kama sio mchungaji, lakini unayo ndoto. Hata kama sio mwinjilisti, lakini unayo ndoto. Hata kama sio mwimbaji, unayo ndoto ya maisha yako. Jamani, haleluya. Wangapi wanaelewa? Kuna mahali unatakiwa kufika. Kuna mahali sisi bado hatujafika. Tuna mahali tunaelekea. Jamani amena. Nisikilize sasa kwa makini. Habakuki, sema Habakuki. Habakuki ni kitabu cha Habakuki ni kitabu cha manabii wadogo. Katika manabii. Ni miongoni mwa manabii 12 wadogo wa Israeli. Lakini kina habari kubwa. Habakuki huyu anaitwa nabii wa machozi. Au sio nabii, ni nabii wa machozi, lakini nabii pia wa kuuliza maswali. Ni nabii anayemuuliza maswali sana Mungu. Jamani amena. Mungu anamuonyesha taifa la Israeli. Anamuonyesha taifa la Israeli likiwa katika hali ya uharibifu. Ni maovu yanatendeka. Nani Habakuki anaanza kumuuliza Mungu, mbona unanionyesha maovu? Mbona unanionyesha mambo haya? Inakuwaje? Mbona sasa watu wanafanya maovu lakini hawahukumiwi? Mungu anamjibu Habakuki anasema, nitawahukumu mimi mwenyewe. Kwa jinsi gani? Anasema nitalitumia taifa la Babeli, taifa la Babeli la Wakaldayo kuiadhibu Yuda. Habakuki anashangaa, anasema kwa nini Mungu utumie taifa kali katili kuadhibu watoto wako? Inakuwaje? Inakuwaje? Mungu anamwambia sio kazi yako. Mimi ni Mungu wa mataifa yote. Mimi ni Mungu wa mataifa. Ngeukie jirani mwambie Mungu ni Mungu wa mataifa yote. Haleluya. Ukishindwa kuomba, Mungu atainua waombaji wengine. Kama wewe ni mtoaji, toa sana. Ukileta mchezo katika kutoa, Mungu atakunyang'anya, atawapa watu wengine. Haleluya. Jamani, haleluya. Kama wewe ni mhubiri, hubiri sana. Usipohubiri, Mungu atakuondoa kihubiri, atawapa watu wengine. Tulikuwa kwenye mkesha hapa. Kama ni mwana mkesha, kesha sana. Haleluya. Mkesha ni neno zuri na nyeti na la muhimu. Jamani, amina. Kwa sababu nakubali Ukristo sio kuwa Mkristo kama wanadini. Sisi lazima tukeshe usiku, kwa sababu usiku shetani anafanya kazi, anaumba mambo, anatengeneza mambo kwa ajili ya kesho yako, kwa ajili ya ndoto yako. Anayatengeneza usiku ili akuharibie kesho yako. Tunakesha katika roho, lakini pia na kujidhili katika mwili. Jamani, amina. Habakuki anamuuliza Mungu. Baadaye anasema ili Mungu asilete hukumu, anaona huruma juu ya watu wake. Anaona huruma. Alipokuwa anaona huruma, sasa sikiliza, alipokuwa anaona huruma, taifa linaangamia, watu wanaangamia, analiona Babeli, Babeli linakuja kuharibu, anaona Wakaldayo wanakuja kuharibu, anasema Mungu, kwa nini? Bwana rehemu. Sura ya 5 anapiga magoti, anaomba, Bwana rehemu, rehemu, fufua kazi yako. Haleluya. Katikati ya miaka kumbuka rehemu. Anasema itakuwaje simuoni mtu hata mmoja ambaye anasema kwa ajili ya taifa, anasema kwa ajili ya wamama, anasema kwa ajili ya wanawake wa Israeli, ili Mkaldayo asije kuharibu. Itakuwaje? Akasema mimi nitasimama katika zamu yangu. Haleluya. Nitasimama katika zamu yangu. Anasema nitasimama juu sana nisikie na nione juu kwa habari ya kulalamika kwangu na kwa habari ya maombi yangu na kwa habari ya kilio changu. Sasa Mungu anamwambia hicho unachokiona, hiyo ndoto unayoiona iandike. Haleluya. Hicho unachokiona iandike, na kaiweke wazi ili yeye asomaye aisome na kuielewa. Lakini sikiliza, hiyo ndoto unayoiona, hiyo njozi uliyoiona, sikiliza, ni lazima uingojee, ijapokawia ingojee, maana inafanya haraka kutimia, haitachelewa. Haleluya. Niseme nisiseme, ndoto yako haitachelewa, ndoto yako haitachelewa, ndoto yako haitachelewa, ndoto yako haitachelewa, ndoto yako haitachelewa. Haleluya, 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 haleluya. Ndoto yetu haitachelewa, inafanya haraka kutimia, inafanya haraka kutimia, inafanya haraka kutimia, inafanya haraka kutimia. Nasema ulio nayo haitachelewa, inakuja, inakuja, inakuja. Inua mikono yako namna hii, sema njoo, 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 njoo utimie. Niko tayari, niko tayari. Bwana, nitimizie ndoto yangu, nitimizie ndoto yangu, nitimizie ndoto yangu, nitimizie Bwana. Sikiliza, Yusufu aliota ndoto, Yusufu aliota ndoto, Yusufu aliota ndoto, Yusufu aliota ndoto, na ndugu zake wakamchukia kwa ajili ya ndoto yake. Hiyo ndoto ilikuwa ni la maono, ilikuwa ni maono ya maisha yake, ilikuwa ni hatima ya maisha yake, ilikuwa ni hatima ya maisha yake.
Ukiwa katika ndoto, wapinzani wapo. Ukiwa katika ndoto, ukiwa na ndoto, ukiwa na maono, wapinzani wapo, wakatisha tamaa wapo. Anasema Yusufu alipokuwa na ndoto, alipoota ile ndoto, kitabu kile cha Mwanzo ile sura 37, nenda kasome. Yusufu anamsimulia baba yake, anasema nimeota ndoto, anasimulia, anawasimulia ndugu zake, anasema nimeota ndoto, nimeona maganda yamekiniangukia mganda wangu, maganda yenu yameangukia mganda wangu. Ndugu zake wakaielewa ile ndoto, maana yake ni nini? Wakasema ina maana sisi tunakuja kukusujudia wewe, tunakuja kukuangukia wewe, wewe mtoto, mtoto wewe, angalia ulivyokuwa na kiburi, angalia ulivyokuwa jeuri, ina maana sisi tunakusujudia wewe, haiwezekani kusujudie wewe, haitatokea hata siku moja. Kuna watu wanakupinga kwa ajili ya ndoto yako. Usione vita ulio nayo ni kwa ajili ya ndoto yako. Usione matatizo ulio nayo ni kwa sababu una kitu wewe, una kitu ndani yako. Shetani hapendi, akipendi, anatumia, angalia mishale, wanakurushia mishale, wanakurushia mishale, ndugu zako wanakurushia mishale kwa sababu ya hiyo ndoto, kwa sababu ya hayo maono, kwa sababu ya hiyo ndoto. Hiyo ndoto ni ya Bwana. Mungu amekupa makusudi ili upandishwe viwango, ili uendelee mbele, ili uendelee kazini, lakini unapigwa vita kwa sababu una ndoto, kwa sababu una maono. Ya. Nasema yuko Bwana atakayesimama, yuko Bwana atakayekusaidia, yuko Bwana atakayesimama kwenye maisha yako. Hakuna adui atakayepigwa, atakayeshinda. Hakuna adui, hakuna mpango wa shetani utakaoshinda. Rika, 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 rika shaba. Kwa sababu una kitu umebeba. Yuko Mungu mwenye nguvu aliyesimama, aliyemsaidia Yusufu, aliyemsaidia Yusufu, aliyemsaidia Yusufu. Anaweza kusaidia baba, anaweza kusaidia mama, anaweza kukutetea na kukupa neema ya Bwana dhidi ya wapinzani, dhidi ya wakatisha tamaa wote, kwa jina la Yesu. Yusufu wanamkamata, wanapomkamata wanamnyang'anya chakula ambacho walikuwa wanawaletea wao ili wale. Kuna watu wamewasaidia lakini wamekuinukia, kuna watu wamewatendea mema lakini wamekugeuka. Rafiki zako wamekugeuka. Hao ndio uliwaombea wapate kazi, hao ndio uliwaombea wapate ujira, wamekugeuka. Wanasema wa nini huyu? Hebu muueni. Wanasema wa nini huyu? Hebu auawe, hana msaada kwenye ukoo wetu, hana msaada, hatusaidie. Nasema usikate tamaa, wala usiwaangalie hao wakatisha tamaa. Inua macho yako, angalia juu mbinguni, yuko Mungu aliyemsaidia Yusufu kwenye kile kisima.
Oh, yes. Gonga, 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 gonga.
Yusufu ameketi kisimani akiangalia hivi, haoni mwisho. Kisima ni kirefu, kisima ni kirefu, yuko ndani ya kisima, wanakula chakula chake, amefunga safari kuwaletea kutoka mbali. Kuna wakati alipotea njia, akaanza kuuliza, nipite wapi? Nipite wapi? Nawapelekea kaka zangu, kaka zangu wako wapi? Ndugu zangu wako wapi? Yusufu sasa yuko kwenye kisima mpaka amechoka, amelala, lakini amelala hivi, amejaribu kugenda huku, haoni njia, kushoto haoni njia, kulia haoni njia, amelala Yusufu, lakini ndani ya moyo wake ameinua macho yake, anasema naona ndoto. Ndoto yake alikuwa anazungumza habari ya hatima ya maisha yake. Ndoto yake alikuwa anazungumza habari ya kwamba atakuja kuwa mtawala. Watu wanamhukumu, hiki kiko wapi? Leo uko kwenye kisima, uko wapi? Leo uko kwenye kisima. Tuone ndoto zako, tuone ndoto zako, tuone ndoto zako. Yupo kwenye kisima. Ay, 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 ay. Ya, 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 ya. Ay, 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 ay. Haijalishi uko wapi, haijalishi uko wapi, haijalishi uko wapi. Umeangukia tu, umeangukia tu, umeangukia tu mikononi mwa wanyang'anyi, umeangukia tu mikononi mwa wabaya, Lakini macho yake akiwa ndani ya kisima, anainua macho yake kiroho, anamwangalia Bwana. Nasema mwangalie Bwana katikati ya kisima chako, mwangalie Bwana, mwangalie Bwana. Usikate tamaa, usivunjike moyo, usife moyo. Bwana yupo ndani ya kisima. Bwana yupo ndani ya kisima. Bwana yupo ndani ya matope yako. Bwana yupo kwenye shida yako. Ukiwa ndani ya kisima, uwe na macho, uielewe ndoto yako. Ukiwa ndani ya kisima, iangalie ndoto yako. Iangalie ndoto yako. Mambo muhimu ya kufanya ukiwa ndani ya kisima, iangalie, ijue ndoto yako, ijue ndoto yako. Bwana amekuonyesha nini? Ukiwa ndani ya kisima, ukiwa ndani ya matope, iangalie kusudi lako ni nini? Bwana alisema na wewe nini? Yaelekeza macho yako huko kwenye hiyo ndoto yako. Elekeza macho yako huko kwenye hayo maono yako. Unapoitambua kwamba Bwana alisema na mimi, hata kama napita kwenye kisima, ni haya ni mapito tu, nitatoka kisimani, nitatoka kwenye matope. Nami nasema Bwana akutoe uliponaswa, Bwana akutoe kwenye haya mazingira, Bwana akutoe. Ay. Nataka watu wanaotaka kutoka, nataka watu wanaotaka kutoka, nataka watu wanaosema Bwana, nataka nitoke hapa. Kimbia hapa, kimbia, kimbia. Unataka kutoka, kimbia. Unataka kutoka, kimbia. Unataka kutoka, kimbia. Kimbia, kimbia. Unataka kutoka, kimbia. Unataka kutoka kwenye matope. Unataka kutoka kwenye matope, kimbia. Kimbia, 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 kimbia. Yusufu anatoka. Yusufu anatoka. Yusufu anatoka. Yusufu anatoka. Yusufu anatoka. Yusufu alitoka. Yusufu alitoka. Yusufu anatoka. Yusufu anatoka. Kwenye matope anatoka. Kwenye kisima anatoka. Ya. Nataka watu wanaotaka kutoka. Wanaotaka na wenyewe kutoka ni kutaka. Kutoka ni kutaka. Kama hutaki kutoka basi, lakini kutoka ni kutaka. Ni lazima utake kutoka. Ya. Rikasaka, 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 rikasaka. Kutoka ni kutaka. Unaotaka kutoka. Mimi sijui kwenye kisima gani. Ya labas. Rikasaka, rikasaka. Jambo lingine, lazima uwe na imani ya kwamba ndoto yangu hii lazima itaitimia, lazima itimie. Ndio uwe na imani, uwe na imani mama, uwe na imani dada, uwe na imani. Mwamini Mungu, mwamini Mungu, mwamini Mungu, mwamini Mungu baba, mwamini Mungu dada, mwamini Mungu kwenye ndoto yako, mwamini Mungu juu ya kila ambalo Bwana amesema. Uwe na imani, uwe na imani katikati ya upinzani, weka imani katikati ya magumu, inua macho ya kiroho uangalie juu mbinguni, uwe na imani. Bwana anaweza kukutoa, Bwana anaweza kukusaidia. Haya, weka imani, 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 weka imani. Rika saka, rika shaka, rika saka, rika shaka. Uishi ndoto yako, weka imani. Ndoto yako inataka imani. Katika Luka sura ya 8 mstari wa 52 hadi 45, Yesu anapelekwa nyumbani, nyumbani ambapo kuna msiba, kuna msiba umetokea. Mwana pekee amekufa, amekufa akiwa ndani ya nyumba ile. Bwana Yesu anamchukua Petro na Yohana na Yakobo, wanampeleka kwa maiti, wanampeleka kwenye maiti. Nisikilize, wale ndugu wanaona maiti, lakini Yesu anawaambia kijana hajafa, kijana hajafa, amelala tu. Wakamcheka sana, wakamdhihaki, wakaona angalia anavyoona yeye, anaona sisi naona maiti, yeye anaona kulala, yeye sisi naona maiti, yeye anaona uzima. Akasema mmemweka wapi?
Chukua watu wa imani, niseme tembea na watu wa imani. Yesu anamchukua Yakobo, Yesu anamchukua Petro, Yesu anamchukua Yohana, wanasema twendeni pale kwenye maiti. Lakini ndani ya maiti Yesu anaona uzima. Ndani ya maiti Yesu anaona uzima. Nami nasema ndani, katikati ya uharibifu ona uzima, ona uzima. Katikati ya kifo